Mpaka sasa hivi unajua umeniharibia mfumo mzima wa maisha yangu. Kila wakati huwa nakaa nafikiria uliwaza nini na uliamua nini na ulifikiria hatima ya maisha yangu itakuwaje kwa ulichokifanya, au wakati unafanya ulitegemea nini hasa? Ulisema una mimba, ina miezi mingapi? Au tuseme ushazaa? Hapana, kwamba hauna mimba, kwamba ulinisingizia, si ndio? Kama ulikuwa unihitaji, ulishindwa nini kuniambia? Kama ulikuwa umechoka, si ungeniambia?
Yaani shida ni kwamba baba alikuwa hataki yale mahusiano, kwa hiyo akaniambia nisome kwanza nimalize chuo ndo maisha mengine kama hayo yaendelee.
Ulisha kuniambia mimi? Eh? Ulisha kuniambia? Hivi unajua nimeumia kiasi gani? Unajua nimeteseka kiasi gani? Bi, unajua nilikuwa nakupenda sana. Eh? Kwa hiyo ukaamua kunifanyia vile? Kwa nini ulinitenda hivyo? Unajua unafahamu nimekuumiza kiasi gani? Eh? Sasa hivi unaishi tu vizuri, una maisha mzuri, ushamaliza chuo. Je, mimi maisha yangu yakoje? Ushawahi kunifikiria hata kidogo? Eh? Au ulikuwa na wewe na familia yako mlikuwa mnajiwaza nyie tu? Mimi nilikuwa nakulazimisha mapenzi? Eh? Ulikuwa unihitaji tangu mwanzo. Wajua bi, unachokifanya au ulichokifanya, nashindwa kumwamini mwanamke yoyote kwenye maisha yangu. Sijataka nikutafute tangu nilipotoka jela, sijataka nikutafute tena. Kila siku nafsi inanisuta, naambia lazima nikuambie, lazima niongee na wewe unijue lengo lilikuwa nini. Kwa nini unifanyie hivi? Lengo lako lilikuwa nini hasa? Eh? Kwa nisamee ni jambo ambalo yani neno ambalo unaweza ukalisema na inaweza kukubaliwa, si ndio?
Nisamehe tu, maisha mengine yaendelee.
Eti yani maisha mengine yaendelee yapi sasa? Mimi nina maisha gani ya kuendelea? Eh? Umefurahi sasa hivi una mchumba? Umeolewa? Una maisha gani sasa hivi? Au kwa sababu sasa hivi uko wewe mwenyewe, si ndio? Asante sana. Ila ili utalilipa. Unanielewa? Ili utalipa.